Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, kiongozi wa chama cha DCP namzungumzia Rigathi Gachagua anaendelea kujiandaa kwenye siasa za mwaka 2027, ambapo hii leo Rigathi Gachagua amefanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga kuhakikisha kwamba anapanga siasa za eneo hilo la Mlima Kenya, ambapo Riggy G ameweka wazi kwamba sasa mwaka wa 2022 Ruto aliweza kumshinda Raila Amolo Odinga kwa kura 200,200 peke yake, lakini ameweka wazi kwamba sasa 2027 yeye ataweza kumfunika Ruto zaidi ya kura elfu ama milioni 4 wakati ambapo atakuwa anawania kiti cha urais mwaka wa 2027 pale. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi wa upinzani wanaendelea kusozana kuhusiana na nani ambaye ataweza kupeperusha bendera ya upande wa upinzani. Hayo yanajiri wakati ambapo tayari tumeweza kushuhudia kiongozi kama Fred Matiang'i ameweka wazi kwamba yeye ndiye anatosha, na pia tumeweza kushuhudia Martha Karua akisema kwamba yeye atakuwa president wa kwanza wa kike hapa nchini Kenya. Kalonzo Musyoka pia yuko pale anasema kwamba yeye hawezi kuunga mkono mtu mwingine, akisema kwamba yeye ametosha. Lakini hii leo Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba yeye ndiye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Ruto mamlakani, na ambapo ameendelea kufanya mikutano na viongozi mbalimbali kutoka eneo la Mlima Kenya. Je, kwa maoni yako unafikiria kwamba wakati umefika wa Rigathi Gachagua kuweza kutembea sehemu zingine za Kenya, ama unafikiria kwamba yeye aendelee tu kufanya mikutano na viongozi wa eneo la Mlima Kenya, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rigathi Gachagua bado hajajulikana eneo la Nyanza, na pia hajajulikana pia eneo la Pwani, na pia hajaweza kujulikana eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo wengi wanasema kwamba ili uwe rais wa taifa la Kenya unahitaji kuweza kutembea maeneo mbalimbali, akisema kwamba iwapo Rigathi Gachagua ataendelea kuzungumza tu na wakazi wa eneo la Mlima Kenya, basi itakuwa vigumu sana kwake kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, kwani Ruto tayari ameweza kukita mizizi katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, ikiwemo eneo la Mlima Kenya, eneo la magharibi mwa Kenya, eneo la Nyanza, bila kusahau eneo la Bonde la Ufa, ambapo sasa Rigathi Gachagua anafaa kuweza kubadilisha game yake, kwani huenda ikawa vigumu sana yeye kuweza kumuondoa Ruto mamlakani. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe.